Ikumbukwe kwamba pamoja na changamoto zote hizo hatukuweza kusita, tumeendelea kupambana usiku na mchana kuweka maarifa yote na kuweka ujuzi wote kwa bidhaa hii ambayo leo hii tunakwenda kuitambulisha kwenu Tanzania wote ambao wanatufuatilia vizuri asubuhi ya leo. Hii ni kwa faida ya watazamaji ambao wako majumbani ambao wanatufuatilia kwa sasa. Niseme na nitamke rasmi ya kwamba Azam TV kwa ushirikiano mkubwa na studio ya PowerBrush Limited tuna furaha kubwa kuweza kuitangaza rasmi kutolewa kwa filamu ya kwanza kabisa ya kisayansi ambayo imetayarishwa hapa nchini, inajulikana kwa jina la EONII. Filamu hii imelenga kuonyesha vipaji na uwezo mkubwa ndani ya tasnia ya filamu ya Tanzania, huku ikivutia watazamaji wa kimataifa na wa kitaifa hapa ndani kwa simulizi asilia na kuwashirikisha wahusika karibu wote ambao ni Watanzania waliopo katika sanaa yetu ya filamu hapa nchini. Taasisi Azam Media tumekuwa na maono ya muda mrefu sana ya kushirikiana na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaendeshwa na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuimarisha tasnia ya filamu hapa Tanzania na kuweza kuivusha katika soko la kimataifa kama vile ambavyo tulikuwa tukifanya katika mchezo wa mpira wa miguu pamoja na michezo mingineyo. Azam kwa kushirikiana na PowerBrush tumetengeneza filamu hii inaitwa EONII kwa kutumia timu, watayarishaji na vifaa vya kwetu wenyewe vya ndani. Kwetu hili ni jambo kubwa sana la kujivunia, lakini ni jambo kubwa la kimageuzi na ni jambo kubwa la kimapinduzi katika kuiweka filamu yetu ya Kitanzania katika uso wa kimataifa.
Lakini ya PowerBrush Studios, na ilikuwa muhimu sana huu mchezo umetengenezwa hapa hapa Tanzania na Watanzania. Najua tangu kuanza hii kazi kila mtu alikuwa anafikiria yani tutaweza kufanya hapa hapa hii kazi. Sasa kule kila mtu alikuwa na wasiwasi wake, yani kama tutaweza tuwezi. Sasa tulivyoanza ndio watu kidogo kidogo kaanza kuamini kwa tunaweza. Sasa ilichukua miaka 6 kutengeneza mchezo. Sasa yani nashukuru Mungu tumemaliza, kwa sababu hata mpaka leo nikiona trailer hapa nacheza kwenye projector, yani bado siamini. Naona namuona jamaa huyu, yani kila mtu Rebels, watu wanafanya kazi na mimi nikasema yani kama naota vile. Unaona sasa alafu kwa kuambia ukweli, yani watu wengi yani nani yule nishamsahau jina lake, lakini akaniambia nimtumie sijui mtu gani wa South Africa kunisaidia kufanya huu mchezo. Nikasema yani hapa hapo watu wapo, uwezo hapa upo. Ni Mtanzania, alafu nikasema mchezo utafanya hapa kwa Watanzania. Kwa sababu kila mtu ananiambia tumchumie huyu wa South Africa, so hapa hapa watu wapo. Unaona? Sasa kwa mkataba na muda huo, lakini miaka 6 imezidi miaka 6, kwa sababu mimi nilianza kila kitu mwanzo, nikaanza ma 3D, ma nini, ma robot nikatengeneza, lakini kupata kila mtu kama ma Rebels na Wilbert jamaa alofanya audio wa mchezo huu, yani jamaa yuko committed sana. Naona alafu Azam yani mimi nilishtuka Azam wamechukua hiyo nafasi, nikasema wow, jamaa wako efficient. Sasa yani hapa kama naota, I swear, yani hii yani so lakini issue yangu nataka niwaambie watu kwenye tasnia, kwa sababu sitaki kuwa yule mtu ana sina maneno mengi, ni mtu wa kazi. Sasa yani watu wajiamini, wanaweza kufanya kitu kipya kwa sababu.